Ambao ni waoga wasipoogopa tabia za serikali za kiwango hiki, kwamba asubuhi anaweza akaamka polisi akakupa kesi yote anayotaka, au watu waoga wasipoogopa aina hii ya serikali, wakaogopa maandamano ya kutafuta haki na
Mm.
Kunywa chai kidogo hapo chini.
kuiondoa serikali ya aina hii madarakani, ama kuibakiza, lakini kuilazimisha iheshimu haki, usawa na utu wa binadamu.
Na kunywa chai huko.
Hawa watu sio, hawa watu hawana uoga. Hawa watu hawana uoga. Hawa watu wana kitu, wamekosa maarifa, kwa sababu riski tulionao na sasa ni kubwa kuliko maandamano. Riski ya taifa la Tanzania sasa hivi, unaweza ukaenda jela. Yaani mimi naweza nikawa na kesi na mke wangu ya ndoa, alafu DPP akanipa kesi ya ugaidi. Yaani mimi naweza nikawa na kesi ya kibiashara na Thabiti, alafu nikapewa kesi ya mada. Kama polisi ana confidence ya kusimama hadharani, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania akasema huyu mwenyekiti Mbowe alikuwa anahusishwa na mipango ya kuua viongozi 6 wa serikali waandamizi,
Mhm. Mhm. Mhm.
alafu DPP analeta charge sheet tofauti kabisa, na kuna watu walikamatwa wakapewa kesi ya madawa ya kulevya, wakapewa kesi ya kukamatwa na hela fake.
Mhm.
Leo kwenye charge sheet hawaonekani. Maria, kuna uoga unatakiwa kututisha kama huo?
Ni kweli ni maajabu. Mm.
Yaani maana yake ni nini? Maana yake DCI anaweza akaamua akawatuma wasaidizi wake akasema, hebu mkamateni, mkamateni, mnendeni mkamkamate Hilda.
Mhm.
Tumeshamkamata bwana mkubwa, tufanyeje? Hebu mpeni kesi ya kuua yule mtu aliyeuawa kule Morogoro. Mtu gani? Mpigieni RPC Morogoro, atawaambia kama kuna mtu ameuawa hivi karibuni, utapewa hiyo kesi. Kwa hiyo kama tukianza kuwei sasa, ni nini cha kuogopa?
Mhm. Mhm.
Sio kuogopa kuandamana kutafuta haki, ni kuogopa kuishi kwenye taifa ambalo unaweza ukawa chochote saa yoyote.
Mhm.
Nimeona taarifa, kwa mfano, polisi wanasema amemkamata mshtakiwa aliyemuua polisi kwa mapanga kule Arusha, na wakiwa wanamrudisha Arusha akaruka kwenye gari. Mimi nimekamatwa na polisi mara nyingi sana Maria, nimesafirishwa na gari mara nyingi sana, Dodoma, Arusha, Dodoma, Singida, Dodoma, wapi, Arusha, Dar es Salaam, mara nyingi.
Ndiyo. Kama mhalifu maskini.
Ukikamatwa na polisi ukawa chini ya mikono ya polisi, huwezi kuruka hiyo gari kwa sababu unakuwa una pingu na unakuwa umewekwa katikati ama umelazwa chini, polisi wako na bunduki.
Mm. Mhm.
Kwa maana yake ni nini?
Mm.
Unaweza ukafahamu maana yake ni nini. Sasa uoga tulionao
Mm.
tunapaswa kuupuuza uoga. Alafu Maria, alisema Eleanor Roosevelt,
Ndiyo. Yes.
mke wa Roosevelt, Frank Roosevelt, alisema the better way to conquer fear is to do what you fear.
Mhm.
Sisi pia tuna feelings za uoga. We have families, we have friends, we have parents. We Maria na wewe ni muoga, Fatuma ni muoga, Thabiti ni muoga, Mheshimiwa Lissu ni muoga, amepigwa risasi.
Wote. Yeah.
Hakuna mwingine mwenzetu hapa apigwa risasi.
Ndiyo.
Ila tumedecide kuignore fear. So the better way ya kuconquer fear ni kuignore fear.
True.
Una ignore fear kwa sababu gani? Purpose ya kuignore fear inakuwa kubwa kuliko purpose ya kuembrace fear.
Ndiyo.
Sasa katika taifa ambalo mwenye kiongozi wa chama kikubwa kabisa cha upinzani nchini, chama ambacho kikiwa na uchaguzi huru leo kinachukua bunge lote na kinachukua nafasi ya urais kwa 70%, kiongozi huyo yuko amepewa kesi ya uongo.
Mm. Ndiyo.
Angalia tu statement kwa mfano ya msemaji wa jeshi la polisi, angalia statement ya DPP, angalia charge sheet ya kwanza, angalia charge sheet ya pili, angalia mwenyekiti Mbowe alivyopelekwa mahakamani Kiuni.
Mhm. Ndiyo.
Ungetarajia uone viongozi wa dini, taasisi, NGOs zikisema no, this is not fair. Hapa kuna uhuru unaendelea.
True.
Ulitegemea kumuona Samia mwenyewe, Rais Samia mwenyewe anatoa kauli. Sasa kwa sababu wafaidhina wameshamzunguka na hapa kwenye hili group hapa, kwenye hili group hapa wako watu wa usalama wengi sana.
Kwa sababu si alisema na kwa sababu si alisema msibambikie watu kesi.
Hii Maria Space haiwezi kupita kama wako 100. Wanarekodi na wanaandika.
Ndiyo.
Wajue
Mhm.
tu kwamba inawezekana sio kesho, inawezekana sio tarehe 5.
Mhm.
Aisee, Tanzania imefika mahali, imeshafika kwenye tipping point. Hizi kelele wanazozidharau mtandaoni.
Mhm.
Wanafikiri ni kelele za chura.
Ndio.
Kuna siku watawatafuta watu waliokuwa wanaona ni magaidi wasuluhishe mgogoro wa kitaifa. Kwa mimi niwatie moyo wa Tanzania wote ambao mnanisikiliza, tufanye wajibu wa msingi kabisa kupigania haki ya taifa letu.
Ndio.
Mimi ningeweza kuignore, wewe ungeweza kuignore na ungeweza kuishi, ila tumesema tuna wajibu wa kupigania taifa letu katika msingi wa hali ya juu sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna package nyingi tunakuja nazo, nyingi sana, nyingi sana za maandamano, na tunakwenda kufanikiwa kuliko wakati wowote, kwa sababu tumeunda mpaka timu ya kufanya research. Lakini hii ya tarehe 5 tujitokeze kwa wingi. Maandamano yanakuwaje? Maandamano ni nini? Maandamano yanatakiwa kwanza yanakuwa na startup tu. Kwa mfano, watu 200 wakiandamana kila jimbo, na majimbo labda yako 150, ni watu 30,000. Watu 1,000 wakiandamana kila mkoa, hata majimbo 10 tu ni watu 10,000. Kwa hiyo maandamano haya itafika mahali, na ndio maana tumesema maandamano haya hayatakuwa na kikomo. Kuna wakati watu wataandamana usiku, wataandamana asubuhi, wataandamana mchana. Sasa kumekuwa mpaka na hofu, pengine CCM wataingiza watu wao wa vandalize miji, alafu msajili wa chama wa vyama vya siasa afute Chadema. Ombeni Mungu msajili wa vyama vya siasa afute Chadema jana. Atakuwa ametia petroli kwenye kuni zinazowaka. Mimi niseme tu Maria kwamba Watanzania ambao mnafikiri kuandamana kudai haki ni riski, mnaona vibaya. Kimsingi kuishi katika mazingira ya sasa ni riski kuliko kuandamana na kudai haki ukapelekwa mahakamani ukiwa unadai haki, kwa sababu hiyo haki ikipatikana ita protect mpaka mjukuu wako.
Kubwa.
Kwa riski kubwa sio kukabiliana na polisi. Riski kubwa ni kwamba polisi anaweza akakupa kesi yoyote anayotaka bila hata kumkabili. Tumeongea hapa, Mheshimiwa Lissu ameongea habari ya Salum Shamte hapa.
Ndio.
Huyu amefia jela na hawa ni dynasty.
Maskini. Ndio.
Amefia jela. Wa matajiri wengi kipindi kile cha kina Mzee Regi Mengi wale zile pressure na vile nini wamekufa wale ni kwa sababu ya system ya serikali.
Ndio.
Mimi kuna mtu mmoja nimepata taarifa yake amefariki jana, amefariki juzi. Juzi. Mara ya mwisho nilimpigia simu Maria, hakupokea simu yangu, na akanitumia mtu wa pembeni akasema, mwambie Lema bana amekuwa tula ya bite kwenye hii nchi, naogopa simu zake asinipigie.
Oho. Oho.
Nikampelekea message nikamwambia, unaogopa sana hata kuongea na ndugu zako kwa sababu ya siasa, lakini sidhani kama kuna kitu cha maana unachokikwepa, sababu kama kufa utakufa tu. Sasa nimeambiwa amekufa na corona.
Maskini.
Sasa nimeambiwa amekufa.
Maskini.
Nimetumia message bana, fulani amekufa na corona. Na huyu mtu aliogopa kabisa, mimi aliniona liability kwamba akipokea simu zangu ataletewa shida kwenye biashara. Sasa ameacha biashara, ameacha kila kitu, amekufa na corona. Kwa death is inevitable. Sema ni kitu kimoja ambacho nasisitiza ni kwamba jamii inaonisikiliza iwe concerned na masuala tunayoyapigania na masuala ambayo tunayaita mbele yao, kwamba watu wanasema oh, viongozi wa Chadema hawafanyi kitu, hawaongei kitu, viongozi wa Chadema wamemsaliti Mbowe. Wananchi ndio mnatusaliti. Tumefanya kila kitu tunachoweza kufanya, kila kitu. Lissu, Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi, ameumwa, amelazwa, mwili umejaa vyuma, mwili umejaa matundu ya risasi. Tumeenda polisi, mimi nimeenda polisi toka 2005 Maria mpaka nani, nimehesabu mimi chaguzi zote ambazo nimehudhuria polisi, nimeenda polisi mara 177.
Ndio. Ndio.
Sijahesabu ya Kajiado hiyo. Tumeumizwa kwenye biashara, tumeumizwa kila mahali.
Ndio.
Mwenyekiti Mbowe ameumizwa, ameteswa, amevunjwa miguu, amenyang'anywa mali yao, wamevunja nyumba zao, wamemtesa, wamefunga akaunti.
Ndio.
Ikamlazimika kuhama kwenda kutafuta biashara nje ya nchi. Yaani huyu ni Mtanzania tena dynasty, ikamlazimika kwenda kutafuta kazi biashara nje ya nchi. Kwa hiyo viongozi wamefanya kila tathmini yetu ya kabla hatujamaliza bunge lililopita, wabunge wa Chadema pamoja na wabunge wa Chadema ndani ya bunge na viongozi mbalimbali, tulikuwa na kesi 474.
Du.
474. Kwa kama kuna watu wanao disappoint movement zetu ni wananchi wanaposhindwa kuitika kauli zetu tunapotoa. Na wakati mwingine wa Maria, kiongozi hawezi kusema nendeni mkafanye 1 2 3.
Ndio. Ni kweli.
Atatoa maelekezo innuendo. Zuma kusema kwamba mimi nitakapokuwa ndani fanyeni 1 2 3. Watu walichukizwa.
Ndio.
Ndio maana sisi tumesema tunataka peaceful demonstration. Wananchi wajitokeze. Hawa watu hawana jela ya kuweka watu 100,000. Hawana jela ya kuweka watu 50,000. Tukiamua kwamba tunakwenda barabarani na wananchi wakaonesha hiyo courage, wakaonesha kwamba tuko tayari, hawa watu ni wachache sana.
Ndio.
Mawakili kwa mfano, mawakili wote kwa mfano TLS wanaona uvunjaji wa sheria, wanaona hizi charge sheet ambazo zinakosewa. Mawakili tu wakasema sisi mawakili 500 ama 300 tutakwenda kumtetea Mbowe. Wakajaa pale wamevaa na majoho yao kiwakili.
Ndio.
Wakatoka hapo wakawa wanachemba miti, message itafika. Lakini vile vile Maria, hawa watu waoga wanaweza wakawalazimisha viongozi wao wa dini watoe matamko kuhusu ukandamizaji wa demokrasia na haki.
Ndio. Kweli. Kweli.
Wanafanya nini? Hakuna kiongozi wa dini anayekwenda kuhubiria kanani dawati, kuhudumia nani meza. Kiongozi wa dini hawezi kumlisha sakramenti jiwe, anamlisha mtu.
Ndio.
Itafika mahali hawa watu wa boycott, na ndio maana tunasema tunafanya research ya nani na virus nyingine ambazo tutakuja nazo hivi karibuni. Kila mtu tutamshirikisha, hata yule anayesema bana, mimi siwezi, mimi ni disable, ninaona mambo mnayopitia, tutamfundisha namna gani anaweza akaitia serikali kwenye kuiadabisha. Kwa mimi niseme tu kwamba niwatie wito kwa Watanzania wote walioko nyumbani. Sisi huku nje tunafanya kazi kubwa sana. Siwezi kusema tu kila kitu hapa, lakini mwe na amani kwamba tunafanya kazi kubwa sana na imepata serious engagement na matokeo yake mtayaona hivi karibuni. Tunafanya kazi kubwa sana. Hata leo tumemaliza mikutano na makamu mwenyekiti, mikutano mizuri tu mizuri sana kwa ajili ya nini kinaendelea na mambo gani yanafanyika huku nje. Kwa sisi tunawajibika 100%, na niombe sana wananchi wawajibike 100%.
True.
Na nyie Maria, wala msivunjike moyo. Wanasema kwamba hii spaces ama Clubhouse ama Twitter ama Instagram ama Facebook kwamba kuna watu wachache. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye.
Ndio.
Katika mageuzi ya hivi karibuni, mapinduzi ya hivi karibuni ya serikali na mageuzi ya hivi karibuni ya serikali hayakufanywa na bunduki, yalifanywa na Facebook, yalifanywa na Twitter.
Ni kweli.
Hizi ni njia muhimu na za maana kupita kiasi, zinatuleta watu tunajadili. Mimi niko Canada, Mheshimiwa Lissu yuko Belgiji, wewe sijui uko wapi, Maria sijui uko wapi, Isabit sijui uko wapi, lakini tunakutana hapa kwenye platform kujadili mambo ya nchi.
Ndio. Ndio.
Nachosema na nikimalizia ni kwamba kila mtu ana wajibu.
Okunga farungi tari wara ta
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu hawezi kufanya tofauti na anachokifanya sasa. Alikuwepo wakati wa serikali ya Magufuli na alipata classified information ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haikushinda uchaguzi 2015.
Kweli.
Alikuwepo wakati wa local government kama makamu wa rais. Maana yake alipata taarifa kwamba tukienda kwenye local government Chadema wanakwenda kutunyang'anya serikali za mitaa zote. Hawa tusiende nao hata kwenye uchaguzi, tupore process ya uchaguzi.
Ndio.
Wakaiba process ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Amekuwepo uchaguzi wa 2020, amekuwa makamu wa rais kwa sababu ya wizi wa kura na watu kufanyiwa ukatili.
Ndio.
Kwa hiyo mkimbrand kama angel, nyewe wenyewe mnakuwa mnajikosea kwamba eti washauri wake wanamshauri vibaya.
Ndio.
Rais anashauriwaje vibaya wakati ana mamlaka ya katiba ya kukataa ushauri? Amekubali na anajua kwamba nikienda nikiruhusu demokrasia, nikiruhusu uhuru, maana yake ni kwamba serikali hii itakwenda kuwa kwenye wakati mgumu, na kwa sababu anatazama uchaguzi unaokuja kuliko maisha ya wajukuu wa taifa letu, huu ndo mkondo aliochagua kuchukua.
Au kwamba hakuwa sehemu.
Tutawashinda asubuhi, watawajibika asubuhi, lakini wajue kwamba hiyo dola inaopigana Chadema, hiyo dola inaopigana uhuru usiwe kamili, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya kina Azori, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya watu waliokufa Kibiti, ni dola ambayo inaogopa kuleta majibu ya maiti zilizokotwa baharini.
Ni dola ambayo inaogopa kuulizwa Beni Sanane alikuwa wapi. Ni dola ambayo inaogopa kuulizwa habari ya watu mbalimbali walioteswa.
Ndiyo.
Ni dola ambayo inaogopa kulipa fidia ya mabilionea na mamilionea iliyowanyang'anya pesa. Kwa sasa hivi hatushindani tena na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni stooges wa usalama na dola. Tunashindana na dola. Ndio maana RPC wa Kinondoni aliweza kumwambia Mbowe, mwaka huu toboi, tutakufanyizia. Na kwa taarifa yenu, RPC huyu ambaye alimwambia mwaka huu toboi alikuwepo kwenye kuwatesa ama kuwaumiza wale vijana wale walinzi walioko magereza, na wakalazimishwa kufanya confession ya vitu mbalimbali ambao baadaye mtavisikia huko mahakamani. Sasa huyu ni RCO, alikuwa RCO Arusha, ambaye mimi nishawahi kupeleka malalamiko kwake, nikamwambia acha kubehave kama kada. Akaniambia mimi ni zaidi ya kada. Hawa watu wanalinda usalama wao na uhai wao. Ni nguvu ya wananchi kupima upi ni uoga serious, kudai haki kwa nguvu ama kubambikiwa kesi kiholela. Wananchi wakipima, then tutaamua kitu gani cha kufanya. Ila ni wito wangu kwa wananchi wote, tarehe 5 tujitokeze kwa wingi, na tuna strategize kama chama kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa very peaceful na yatakuwa ya mafanikio sana. Lakini niwaambie tu kwamba msikate tamaa, msikate tamaa, na kwamba msivunjike moyo na hali mnayoiona. Twendeni taratibu. Angalau sasa tunajadili hali hii, tunajadili mambo haya, basi maana yake kuna mahali tutaenda na kuna mahali tutafika.
Ndiyo.
Asante.